Aya, DJ Omar, sinema za Kiswahili. Tunasema ukweli, nimezaliwa mtaani, nimekulia story. Kila kona drama, kila siku movie, mama anapika wali, baba job. Site mashikaji mitaani wanapiga highlight, filamu zetu hazina acting, hatuandiki script, maisha yenyewe yamejipa. DJ Omar, sinema za Kiswahili, kila siku tukiamka ni episode mpya tu. DJ Omar, sinema.
E bwana, hatimaye tena mitamboni si mwingine tena akiwa ni DJ kama kawaida, nikiwa zidi kusonga sambamba kabisa tena katika picha bomba zuri kabisa safi tena bonge la picha la mtanangi hapa tena, picha nyingine mpya kabisa hii hapa. Ni bonge ya picha nzuri tena kabisa yenye kisasi cha kufa mtu. Wote twende sawa kabisa, tukaone picha inakwenda kusemaje. Basi wote twende sawa na DJ mitamboni, twende kabisa, tuseme maneno mengi, twende sawa. Inaitwa Legend of Condor Heroes. Twende katika sehemu ya kwanza, turuke nayo. Hebu tuingie kwenye kijiji kimoja. Kijiji hichi ni maeneo kabisa ukanda barafu kabisa.
一个
Kuna watu wawili walikuwa wamekaa wanapiga story, ndugu wawili ambao wanasema wanapendana sana hao.
前
Walikuwa wanaongea, miaka 60 imeweza kupita.
12
Unakumbuka siku kama ya leo ndugu yangu?
29，
Ilikuwa ni mwaka tarehe 29 katika Winding Pavilion, Jenerali huyu aliuawa.
七我晚生了60年，
Asema ni kibaya kwamba jenerali huyu wa ukoo wetu alikufa kipindi cha zamani kabisa kaskazini mwa mji.
天增
Kibaya ni kwamba ningechukua upanga ningeenda kulipa kisasi, lakini kibaya zaidi nilikuwa nimezaliwa baadaye sana, nimechelewa kuzaliwa. Basi kwa kumwenzi mtu aliyeuawa, basi tumpe heshima yake stahiki.
10年，
Asema labda katika maisha yetu singewezekana, lakini tuishi tukimwenzi kwa yale aliyofanya kwa nchi yetu. Huyo ni mtu ambaye alikuwa mtu muhimu sana miaka zamani. Alikuwa jenerali mmoja mkubwa sana wa ukoo wao, aliuawaga zamani hizo. Basi hawa ni marafiki wawili ambao wameunga undugu. Hawa ni wake zao wawili hao.
高兴了。
Mama nishtuka kupasua glasi ghafla hivyo.
这大跳，就这，谁叫咱们俩？
Kama ni kawaida yao hawa. Wametushtua eti. Hawa kila siku wako hivi. Ishakuwa hivyo maana yake tushaolewa na mashujaa kama hao ambao wana ndoto zao kubwa. Kutukubaliana na mambo yote bwana.
你这
Au si nami wewe ni mjamzito, hata na mimi.
也有一
Hata pia si mjamzito, hata tusaidiane tu. Wakati wanapiga zile story pale, kuna mtu mmoja alikuwa anakuja mitai, mtu unaambua na uwezo wa kufa mtu. Huyu jamaa alikuwa akitembea, alikuwa agusi nyayo zake chini, yani anapita angani angani tu, yani nyayo zake hazigusi chini. Huyu jamaa ama ndugu wawili hawa ni marafiki ambao muunga undugu. Kwa kumuona huyu jamaa wakajua huyu ni Taoisti, yani ni mpiganaji mkubwa, yani great fighter. Yani ni mpiganaji mkubwa, anapita maeneo haya.
一名
Anakuwa mpiganaji mkubwa, nyayo zake hazigusi chini.
进来，
Anasema tumkaribishe tu kwa kinywaji huyo. Sasa wazo zuri sana. Sasa kumuona mtu huyo ana uwezo mkubwa, akaamua aje kuzungumza naye.
道长，请。
Kama samahani mheshimiwa shujaa.
道长，地洞进屋。
Samahani kidogo. Nje kuna baridi sana kali. Kwa nini usije kuja ndani kwetu kidogo tuangalie kama tunaweza kufanya chochote kile tutaweza kukusaidia labda.
留步有何？
Amna, niomba mimi nikae hapa. Dhumuni lenu ni nini?
我
Tumekuona unatembea kwenye snow alafu wachi unyayo kabisa, unapita juu juu.
道 长
Kwa hiyo tukaona tusamee kama tumekukera, lakini tumependa uwezo wako.
喝酒，你们不成，边请，把酒给你闻闻，再热俩小
Sikunywa kinywaji tu. Kwa nini naogope kuja? Jamaa alikaribia mpaka ndani. Mara akupashie moto kinywaji hichi. Huyu ni mpiganaji mkubwa, ni great fighter, Taoist. Jamaa anataka kumpokea mzigo. Jamaa alikataa chap chap. Afu akagusa namna hii. Alimpima kuta jamaa ana uwezo wa kupigana pia vile vile. Gusa namna hii. Jamaa akateleza mpaka pale mzee. Akatulia kwanza hapo. Alikuwa anampima kama jamaa ana uwezo. Aligundua hawa jamaa si mandugu tu bali ni wapiganaji wakubwa.
莫龙吧。
Mheshimiwa Samaka tumekukera.
道长，
Taoist.
得罪，不好意思。
Hatuna ugomvi wote, tunaomba samahani kama tumekukera, lakini hebu tunywe bana. Sisi ni ndugu wawili.
公，
Mnajua kupigana, kwa nini mnajificha huku kama vile wakulima, kumbe si wakulima? Lengo lenu ni nini? Semeni tu ule ukweli. Huyu jamaa aliwagundua hao.
我们好心情
Tumekukaribisha sababu ya uwezo uliokuwa nao na kwa wema tu.
说，
Lakini ni kama utuelewi kabisa, kama tunaona wapuuzi fulani.
铁心哥，
Mke wake alikuja.
菜来了。
Nini maana ya hii? Chakula kiko tayari, kaambia usije kwanza.
莫非道长
Kuna kitu umekificha kwenye ile parcel hapo.
了什？
Naomba nione kitu gani umeficha hapo. Huyu jamaa alikataa kuonesha. Sasa baada ya kuona na mfosi ya kuogopa, alitoa. Ni kichwa cha mtu amekata. Cheki. Mama alishtuka kweli kweli. Hichi ni kichwa cha mtu. Andeni ndani nyinyi kwanza.
原来
Kwa hiyo unajifanya mpiganaji kumbe muuaji mkubwa.
Jamaa akaona sintania, piga stori namna hiyo. Huyu jamaa ni great fighter, ni mpiganaji mkubwa sana, si mchezo. Akapiga kile jamaa kainama namna hii. Akainukia mkuki wake, mzee jamaa anatumia mkuki, ni hatari kutumia mkuki, si mchezo. Ashika mkuki namna hii. Akaja jamaa sio mtu mzuri. Cheki kama namna hii. Piga mkao kamrukia namna hii, jamaa ni si mchezo. Huyu ni Taoist, ni mpiganaji mkubwa yani, ni great fighter. Yaani ukimwona huyu ni mpiganaji wa hali ya juu sana. Jamaa kainuka mpaka kama kusema naye huyu jamaa. Cheki shughuli namna hii. Peleka mkuki namna hii huyu jamaa. Yaani ni fighter mkubwa sana, yani Chuji, yani ni great fighter. Cheki. Jamaa kaa na ama namna hii. Akaa anamchezea namna hii. Yaani jamaa anatumia mkuki mzuri, ni mtaalamu wa kutumia mkuki, lakini kwa huyu jamaa alibuma namna hii. Jamaa kavuta panga, si mchezo. Cheki shughuli ilivyokuwa hii. Huyu ni mzuri wa kutumia mkuki, lakini huyu naye ni mzuri wa kutumia upinde sawa sawa. Cheki. Panga namna hiyo. Vuta bana tena kina namna. Peleka jamaa kaina machapo. Ngoma ikapita mzee. Hey! Jamaa kaingia kumsaidia rafiki yake, kumbuka muunga undugu hao. Ana muunga undugu kwa brothers wa umoja pamoja yani. Akaamua kumchangia huyu jamaa. Peleka namna jamaa kanakata namna hiyo. Ruka mkuki namna hiyo. Jamaa huyu ni mtaalamu wa kutumia mkuki, lakini jamaa alikuwa anatembea juu ya upinde. Cheki namna hii. Anatembea mpaka juu ya mkuki. Cheki. Amtanya namna hiyo kama lakini ngoma wapi? Jamaa kajiteka sasa. Ruka machina namna hiyo. Cheki namna hiyo. Jamaa alikinga namna hiyo. Cheki. Alizuia na upinde na lile panga lake pale. Jamaa kagota hapo namna hii. Hii kina maana huyu ni great fighter. Yaani ni mpiganaji mkubwa sana.
好枪法！
Una utaalamu wa kupiga upinde. Wewe ni kutoka familia ya ukoo wa Yang.
在下姓杨，
Akaja jina langu mimi ni Ya Tyson.
杨在兴，
Wewe ni mjukuu wa ukoo wa General Yang aliyeuawa, si ndio?
是。
Kama wewe ni babu yangu mimi.
您刚才那一招
Basi mpiganaji wako wa mwisho ni mwelewa speed repentant style, si ndio? Akasema ndio style yangu hiyo.
是下姓郭，
Namfahamu huyo mtu. Mimi naitwa Gao Saitian.
他是我义兄。
Na huyu ni ndugu wangu, tumuunga undugu wa damu. Kwa hiyo sisi wote ni wandugu pamoja, tunaishi hapa.
原来都是中
Kwa hiyo wote ni wajukuu wa mashujaa wa zamani.
一边鹰犬
Nawakumbuka sana. Tulikofikiriwa ni mtumwa wa zamani kwa wote. Fikiri umetumwa na serikali.
掌法，您道
Jina lako ni nani? Kama naitwa Chuji, Chuji, shujaa Chuji. Chuji?
早姐，
Mheshimiwa, tumekusikia muda mrefu sana habari zako.
我们
Tulikuwa tumesikia kaskazini mwa mji kote, tutamani kukutana na wewe, lakini leo nikawa tumejaliwa kukutana mimi na sisi na nyinyi.
遇见
Heshima kwako mheshimiwa.
会
Basi mimi nafurahi kukutana na nyinyi pia, wajukuu wa mashujaa walioweza kupita. Mheshimiwa, basi tuingie ndani, kuna baridi nje kidogo bwana.
谈了，好，
Tulikuwa tumeshindwa kuelewana kidogo. Wakaingia ndani. Kitambo wameingia ndani, kuna watu walikuwa wanamfukuzia huyu jamaa, huyu shujaa Chuji. Alikuwa anafukuziwa na watu hapa.
正被关，
Akaambia hawa ni watu wa serikali, wananitaka, mifungeni milango yenu, msitoke nje mpaka hali iwe imeisha.
二位赶
Akaambiwa wajifiche ndani, yeye atasema na hawa watu. Hawa jamaa walikuja mpaka hapa. Walitua mpaka hapa nje. Walikuwa wanamtaka huyu jamaa, kana kwamba jamaa kuna mtu ameua ambaye ni katika sehemu yao hawa. Kumbuka ni mwanzo kabisa picha imeanza namna hii. Alipigwa na kichwa cha mtu, mzee jamaa akazimia pale pale. Huyu anamfahamu Taoisti, ni shujaa mkubwa wa zamani za kale. Huyu ana uwezo wa kufa mtu. Wao kumuona namna hii, wakajua kumekucha, si mchezo. Makatimba namna hiyo. Hawakapanda mpaka juu mzee cheki. Hawa wanakaa ni watu kutoka taifa jingine, wameingia kutaka kuingia kama mume wangu, usiende kwanza. Ni nje hatari, usiende mume wangu. Hawa tawa wakamsaidia, lakini wake zao wakawatuliza. Usema mtaka tuachane, naomba tukae hapa. Jamaa akatulia. Jamaa anapigana nao peke yake mzee mzima. Huyu jamaa ana uwezo si mchezo. Akawa anapigana naye peke yake. Jamaa kavuta mkuki upinde namna hii. Piga mishale kijamaa na ama tu. Anajipangua si mchezo. Jamaa anaonekana ni highly trained sana, ni mtu aliyepitia mafunzo makali sana. Cheki. Hey, tawanya mabuti ya kucheza namna hii. Jamaa anamfuata kijamaa anateleza kinyama. Cheki. Yaani jamani kama ni highly trained, yani mtu aliyepitia mafunzo makali mno. Cheki. Tawanya mashine namna hii. Anaitwa Chuji. Chuji ni mtu maarufu sana miaka hiyo. Si mchezo. Ni miongoni mwa wale mashujaa wa kale ambaye mpaka leo yupo hapa. Yaani huyu jamaa si mchezo. Kata kata wote si mchezo yani. Kundi la watu wote ni watu wakubwa ambao wamepitia mafunzo, lakini kwa huyu jamaa wote walibuma mzee. Yaani ni askari waliopitia mafunzo makali, lakini kwa huyu jamaa wote walichezea kichapo namna hii. Alimaliza kazi, sekunde za kuhesabu kazi imeisha. Mheshimiwa, yote ni sawa? Akamwambia ndio.
什么人？
Hawa kina nani hawa?
身上搜
Wasechini kama nataka kujua ni kina nani. Kwa piga sechi walikuta nembo ni watu kutoka ufalme wa Jin.
Akaambia ni askari kutoka Jin.
金贼
Hawa ni askari kutoka Jin hao. Jin na taifa hili ni maadui wakubwa.
砍了王道乾的脑，要杀，就是
Inaonekana kweli nilimuua jamaa kwa kisasi. Huyu ndo Mr. Wang? Kamba ndio.
正是。
Ni mla rushwa mkubwa huyu. Huyu ni adui aliuza nchi yetu wakati uliopita huyu. Anatakiwa afe.
赶紧把这里
Basi tutoe kwanza watu tupige story.
满，
Baada hapo akaingia na akawa anapiga story hapo ndani.
就越飞越野，
Anasema sisi tunataka tumfuate ndugu yetu Jenerali Yu aliyeuawa. Tunataka tufuate nyayo zake kutumikia taifa letu.
能否多留？
Kwa nini usikae siku mitatu hapa tukaungana tukawa tunashirikiana ukatufundisha uwezo kidogo.
来啊！哦哦，
Ha, basi basi basi.
多谢多谢。
道长请慢用。
Mheshimiwa Taoist karibu.
哦，我下
Asamani, nilisahau kuwatambulisha bwana. Hawa ni wake zetu hawa wawili.
婚嫁哦，
Ah, habari zenu.
见过。
Au sijali mheshimiwa. Shujaa. Binti ni mjamzito, wote wana wajawazito hawa.
不是，
Mke wako anaumwa hapana?
只是有孕在。
Ni kwamba nina mjamzito. Basi kaeni mpumzike.
坐下。
Ah, samanini. Nyote nataka muwe mpumzike, msiwe mnajichosha namna hii.
刚才贫一番，
Kibani kwamba nimewaletea shida nyumbani kwenu, samanini kwa hili.
不知这无
Akaambia usijali mheshimiwa, sisi wote ni mandugu, tumeunga undugu kwa uwezo wetu na ukubwa wetu, tumekupenda sana pia.
我兄弟
Tungependa tufundishe kidogo, lakini watoto wetu hawajazaliwa bado, watoto wetu hawa.
是否的
Kwa nini wape majina watoto wetu hawa kwa niaba yetu?
对，好，
Wape majina kabla hawajazaliwa. Yaani watoto wao ambao hawajazaliwa bado wapewe majina yao. Walimpa ruksa huyu jamaa.
出来又带什么？
Jamaa alitoa visu viwili, akasema sina mali ya thamani ya kuwapa kwa watoto wenu ambao hawajazaliwa, lakini hizi daga ni za thamani kubwa sana. Hivi visu nitaviandika majina ya watoto wenu. Aliwapa. Hawajazaliwa watoto wao bado. Mama kucheki, hii imeandikwa Gojing. Mtoto wa kwanza ataitwa Gojing na wa pili ataitwa Yankang. Yankang. Mtoto wetu ataitwa Yankang.
我明白到，
Asa nimeelewa maana yako sasa. Hii ni kumbukumbu ya kipindi kile watoto wetu wakumbuke maafa yaliyotokea miaka ya Jinkang, si ndio?
不错，两
Akasema ndio. Natumai watoto wenu ambao hawajazaliwa watakuwa watu wakubwa sana kwa taifa hili baadaye na wenye thamani kubwa.
未来也生的都是男，
Wakiwa wa kiume wawe mandugu kama sisi tulivyo.
我生的就结，
La wakiwa wa kike wawe madada vile vile kama sisi. Lakini pia akiwa kiume na wa kike wawe mke na mume, mimi naona ni sawa kabisa.
一让他们结
Hivyo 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 hivyo. Akamwambia ndio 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 ndio. Iwe hivyo hivyo. Basi kwa nini tusibadilishane visu ishara ya kukumbuka agano hili tulilokubaliana hapa?
好啊，
Okay. Mbadilishane visu sio mbaya. Basi wanawake wote ni wajawazito, basi wakabadilishana vile visu ya kuonesha kwamba wamuunganisha ndugu rasmi kwamba kutoka sasa watakuwa mandugu. Basi walikunywa pombe wakalewa sana ule usiku, mashujaa wote hao.
慢点。
岳爷爷，
Kaambia mheshimiwa kaka kaka.
干
Mke wake akajua mume wake amelewa, akaa anamhudumia pale.
啊，
Wakati akiwa hapa, mke wake akahisi kuna mchakato fulani kwenye zizi ambalo wanakaa mbuzi. Lakini mkewe alikuwa amepitia usingizi amelala. Sasa mke wake ikabidi atoke nje, maana mume wake amelala. Kasikia kuna mchakato fulani kwenye pande wa zizi la ng'ombe, yale la mbuzi walipokuwa wanakaa. Alikuja mpaka zizi la mbuzi namna hii. Kuna haya majani hapo, kuna mtu alikuwa amejificha kwenye majani hayo. Aliona unyago kupamia unyago namna hii. Kumbe ni mtu alikuwa amejificha. Katika watu waliouawa pale nje, mmoja alikuwa hajafa, yuko hapa. Mama kutoa majani kuchungulia, huyu mtu ni mzima bado, alikuwa hajafa. Mama akashika pale pale. Jamaa akamvuta hapo akamkamatia namna hii.
救命！
Kama nisaidie. Nisaidie mama.
救救我！
Mama nisaidie tafadhali. Nisaidie, chomoa huu mkuki, chomoa huu upinde hapa. Nichomolee huu mshale hapa. Mama hajawahi kushika damu maskini. Alimuonea huruma tu, mwanamke huruma ni kawaida yake. Mama akavuta, akauchomoa ule mshale pale. Jamaa alikuwa anaumia kinyama. Sasa ngoja kuchukulie dawa, ngoja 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 ngoja. Ngoja kuchukulie dawa. Mama akatoka kwenda kumchukulia dawa. Mama kufika kwa juu chupa gani atumie? Akaangalia katika chupa zilizoko hapa, ipi na unafuu hata kidogo. Mama kushika hivi, alimgusa kwenye kidonda kwake kubwa sana.
Mama kufungua sura ya mtu huyu, aliona hii sura ya huyu mtu. Basi kwa huruma alikuwa nao, alikuwa na madawa kidogo karibu hapa. Mama akaamua atayatumia kumsaidia huyu mtu. Angali amjui ni adui ya mume wake, lakini kwa huruma yake alimsaidia huyu mtu. Akamnyesha dawa nje tu ya fikra za kawaida. Lakini huyu jamaa kumuona mama huyu alimpenda mno pale pale. Yaani kuona sura mwanamke huyu alimpenda hapo hapo, licha kwamba ni adui yake kwa muda huo. Jamaa akaichukua mwenyewe kwa ukarimu wa mama huyu aliyouona, akachukua ile chombo kilichokuwa na ile dawa akainywa mwenyewe. Angali akiwa anamtizama mama huyu usoni, alimtambua sura yake vizuri. Mama alimsaidia tu, lakini kumbuka huyu ni adui wa mume wake mkubwa sana, maana mume wake akijua yuko hai atakuja kumuua mtu amalizie. Mama alimsaidia kisha alifunga mlango akatoka, lakini jamaa alimkariri sura kila kitu. Alimkariri mwanamke huyu vizuri sana. Mama akasepa, lakini jamaa alikuwa amemkariri completely. Mama akaja kunawa mikono ndani kwake.
如果告诉铁哥，
Lakini akasema nikimwambia mume wangu huyu mtu atakufa. Mama akajificha tu, bora niseme kitu, kwa sababu pia ule shujaa akijua atamuua. Mama hakusema kitu, akaficha ile siri, hakumwambia mtu yeyote. Kwa kanawa mikono asubuhi mapema kabisa. Pamekucha asubuhi, mume wake akaamka asubuhi akampikia mkewe uji. Wanapendana kweli. Mara yangu ya kwanza kutengenezea uji, hebu onja mke wangu, huu uji uko aje?
铁哥，你对我真好。
Akamwambia tegemea anjali namna hii.
你为我做的呀，
Pamoja na wote walionifanyia mimi hapa, hichi kwangu kitu kidogo sana.
我的万
Kutokana na yote unanifanyia mimi, naona kama hii haitoshi kabisa.
好吃，
Mzuri, mtamu. Aya, uko sawa?
你也尝，
Hebu onja.
我要出
Mimi sioni. Wewe onja wewe.
你去，
Wewe kunywa tu. Unaenda wapi?
坏了吗？
Naenda kununua majembe ya shambani. Ni kama majembe yamekuwa butu sana.
叫东
Naangalia asubuhi na jembe limekuwa butu mno.
一间
Wacha nikaangalia jinsi gani naweza kutengeneza lingine tena. Nimpelekee mfua vyuma nitengenezee.
家里
Nakumbuka kuna scraper moja ya chuma ilikuwa chakavu hivi.
没找着吗？
Ipo kwenye zizi, bado ipo pale. Au nakumbuka ilipo.
你好像放在床。
Itakuwa zizini.
采访，
Zizini?
嗯，
Ngoja niende huko.
我就忘记找那，
Ngoja nikaiangalie. Lakini mke alikumbuka kuna mtu zizini jana alimwacha kule. Oh. Akajua mume wangu akienda kimkuta huyo mtu amekwisha. Kafika zizini mara moja. Alikuta yule mtu hayupo. Yule mtu alishatembea kitambo. Yule mtu alishasepa. Mume wake akashangaa, mbona mke wake haja speed namna hiyo? Sirogo na shida gani?
我怕你找不着。
Nilitaka tu kusaidia wewe kutafuta.
一会儿找，
Hiki ni chuma chakavu tu. Ushakipata hiki hapa. Nitakwenda kuongezea kwa mfua vyuma. Basi kama ushakipata. Tuende baada ya miezi mitatu baadaye. Baada ya miezi mitatu baadaye, askari wa kifalme, kumbuka huu ni ufalme wa Song. Huu ni ufalme wa Song, hapa ni kwenye ufalme wa Song. Ufalme wa Jing huko mbali na hapa. Yaani hapa ni ufalme wa Song bado. Jeshi la ufalme wa Song lilikuja hapa likidai kwamba kuna waasi wamejificha hapa. Waasi jitokezeni. Jamaa kashangaa, waasi wako wapi?
不知道啊。
Mimi sijui. Waasi mnaoishi Guosin na Taisin, tokeni nje. Nyie ndio waasi wa nchi yetu, toka haraka sana.
老子就一把
Na lazima nitachoma kijiji kizima mfie humo ndani.
他们为什么？
Mume wangu sisi tumekuaje?
官府状
Akaambia serikali chafu inayofanya uchafu haihitaji sababu. Shika hii. Shika chikisu mke wangu. Jamaa akachukua mkuki wake. Hawa wamefunzwa kupambana tena wajui masuala mengine.
杨氏
Kwa huu mkuki wa ufalme wa Yang na hapa kulinda familia yangu na vyote utakaotokea.
还是
Mheshimiwa, mbona hataki kujitokeza, tufanyaje hawa? Huyu ndo mkuu wao. Choma jumba zima kama hataki kutoka nje. Wakati anajiandaa kuchoma pale, jamaa akatoka mwenyewe.
铁哥，
Mume wangu, jamaa akatoka paka nje.
住手！
Acha!
我就是
Mimi ndo Yang Tyson.
你要，你就是杨，给我回去。
Mnataka nini hapa? Wewe ndo Yang Tyson eh? Aya, njoo kamuone mkuu wetu anakuita. Mchukueni. Jamaa hawezi kubali. We! Piga mashine namna hiyo. Huyu ni mtaalamu sana kutumia mkuki mzee. Yaani uwezo wake ni wa mkuki, si mchezo. Wao mashine ya kupiga. Fumua askari hawa. Hawezi kukamata kirahisi hivyo. Hajui kosa lake nini, ameitwa tu muasi ghafla. Hii inakuwaje niitwe muasi ghafla bila sababu yoyote? Jamaa katoka mpaka nje.
大胆反贼！
Nyoa wapuuzi wakubwa. Unakataa kukamatwa. Vamieni huyu. Muone kama kufa akiwa hai sawa tu. Jamaa akamwambia subiri, rafiki yake alikuja. Guo alikuja. Samahani, naitwa Guo Chao.
郭小弟，
Guo Chao Tien. Ya, ndo mimi hapa.
想要我们跟，
Tumekuja kwa nini mmekuja hapa?
得告诉
Tuambie kosa letu ni nini tuondoka na nyie.
当差的拿
Haina haja kujua sababu waasi wakubwa nyie.
你叫什么？
Wewe wewe ni nani? Mimi naitwa Duo Taide.
万民
Duo Taide mkuu ni kamanda mkuu.
道生，
Nimezaliwa kwa huruma ya Mungu, tuna roho mbaya kinyama.
知道
Mkinifuata mimi hapa mtaumiza. Kama ni hivyo, hatujafanya kosa lolote lile.
有什么亏？
Nafikiri tuelezee vizuri, mtatuelewa tu vizuri. Mara sasa kamata wake zao tayari na wajawazito mwatoa mpaka nje.
是我们
Kama nataka sisi tuchukue sisi tena wake zetu.
俏，你二人
Wake zenu? Nyie wenyewe ni waasi, maana yake na wao pia ni wasaidizi wenu. Kwa hiyo kama nyinyi ni waasi, nyinyi ni waasi.
放了我们
Waachie wake zetu.
那么多废物！
Acheni upuuzi nyie. Hebu wachukue wote hao. Jamaa akaona wake zetu hawezi kujua kirahisi namna hii. Walipinga amri pale pale. Sasa ukipinga amri ya kifalme huwezi ukatoka sehemu yoyote ile. Walianza kuua askari kinyume na sheria. Kumbuka sheria ya kifalme, ukikamata unatakiwa uende. Lakini kama jamaa wasingizia kesi alafu kuwasikiliza maelezo yao hawataki kusikiliza. Ikabidi kwa maana nao namna hiyo. Tawanya wote wawili hawa. Nakumbuka hawa ni marafiki tu wameunga undugu, wakaapa kuwa ndugu wa damu ya cheki. Tawanya askari namna hii. Shida za askari ni wengi, si mchezo. Wanagonga si mchezo hao. Jamaa akaona sintani. Betu mashine namna hiyo. Kata miguu wote weka chini hapo. Peleka mashine lakini wapi? Mkiwa alikosa na bonge ya panga. Hey, piga mpaka namna hii. Mambo yamekuwa makubwa kiasi jamaa akaona sintani. Wewe, piga kamanda kamweka chini namna hiyo. Vuka mpaka juu namna hii. Piga askari kamteremsha mpaka pale chini. Sasa amekataa kuwaelewa, maana yake hapo kesi ishakuwa ngumu hii. Dawa ni kusepa, hawataki kuelewa na mmeshaua askari kadhaa. Bila chukua wake zao wasepe namna hii. Kamata farasi mbele mbele yao. Kamata! Jamaa akawa anakimbia, wao wanawafuata kwa nyuma. Walibidi wakimbie maana sasa ameshakuwa ngumu, maana watu hao hawaelewi, wao sio waasi, wamesingiziwa lakini. Jamaa akavuta mshale. Che! Piga mshale namna hiyo mzee. Akapiga farasi mshale. Farasi akawamwaga mzee. Akabaki nyuma mshikaji mmoja. Da! Na akabidi arudi nyuma kumsaidia rafiki yake, maana hawa ni marafiki muunga undugu namna hii. Hawa ni marafiki muunga undugu wa damu kwamba watakuwa marafiki milele. Lakini hawa sio ndugu na nene. Kama kwa nene ndani nyewe. Tuende pamoja na wewe. Mara kapigwa mshale mzee. Ah, jamaa kaona hapa hawezi kubaki. Kama ondokeni walinde watoto wetu. Watunzeni watoto wetu, mimi nabaki na wao. Mume wangu. Jamaa kabaki nyuma peke yake adili na hao watu. Wao waendelee kwenda. Si mchezo. Gocha akabaki pekee. Pigeni mishale huyo. Jamaa kama mna sei. Sasa askari washakuwa wengi. Walimziru jamaa asalipigwa mkuki. Da! Lakini jamaa kama kufa kishujaa namna hii. Ajua hapa hawezi kupona. Mwenzake anapambana pale nyuma kule kumsaidia maskini. Ameshindwa kumwacha rafiki yake. Jamaa akarudi namna hii. Wake zao wanahangaika, sisi sio waasi jamani. Askari wanapiga namna lakini wapi? Jamaa kaweka askari wote chini, piga. Lakini rafiki yake abaki kurudi pale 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 mzee. Hawezi kumwacha rafiki yake mzee. Wewe, jamaa irudi mara nyingine tena. Piga wote, jamaa kaona hawa washawazidi, atakuwa mwisho siku atakufa wote. Ilibidi mmoja afanye maamuzi ya kiume namna hii. Fungia askari wote kwa nje namna hii. Cheki ngoma hii. Akazuia namna hii. Jamaa yule baki hapa. Kakinga kazuia askari wasivuke namna hii. Kaka nenda! Linda familia zetu. Mara kama zobana namna hiyo. Pigwa mikuki miwili. Che! Kaka! I say. Jamaa akaambia nenda. Acha mimi nibaki. Saidia familia zetu. Jamaa akaambia angalia familia zetu. Mimi nimekufa kwa ajili ya familia. Mwangalie na mke wangu pia. Da. Ah, usintanie! Jamaa kabidi awai kule aisee. Mwenzake kasha kufa tayari. Nakumbuka hao sio ndugu, ni marafiki tu waliunga undugu wa damu kwamba watakufa pamoja miaka yote. Wake zao wanakimbia lakini waliwekwa chini ya ulinzi. Askari wa mazingira eneo ni ngumu sana wao kupona. Na wake zake ni wajawazito, wote wana watoto tumboni mwao. Jamaa alifika lakini kabaki peke yake, hamna njia yoyote ile. Inabidi apigane kiume kuwaokoa wake zao hao. Jamaa katimu namna hii. Vuka, lakini sasa kumbuka askari hapa ni wengi. Sijui kama watatoka namna hii. Askari mwingine anakuja namna hii. Peleka upanga lakini wakategua mashine.
Piga farasi miguu na. Sai. Ah. Watafanya nini? Mume wangu, Tege, umeumia mume wangu. Umeumia. Akamwambia tafuta sehemu ujifiche. Wacha nikamsaidia ndugu yetu. Kama hapana, nataka niende na wewe. Uweze kwenda mimi, subiri hapa. Usiniache tafadhali.
你听我说，
Sikiza nakwambia. Kaka yetu amekufa kwa ajili yetu sisi. Na mke wake kwa taarifa tukamsaidia tena tukamsaidia mke wake. Kamba kumbuka. Tulisema tutaishi pamoja mpaka maisha mengine. Tulisema tutaishi pamoja mume wangu. Mtoto wetu anahitaji baba lakini anakuhitaji baba yake. Mlinde mtoto wetu. Inabidi nisaidie. Kama Mungu akitusaidia tena, tutakutana tena, nitakutafuta. Kwani nikamsaidia mke wa rafiki yangu, amekufa kwa ajili yetu. Siwezi nikamwacha mke wa rafiki yangu akachukuliwe namna hii. Kwa hiyo nisubiri mke wangu. Jamaa alikuwa mzuri sana kwa rafiki yake ise. Una urafiki wa kweli duniani. Alimwacha mkewe bila kujali usalama wa mke wake, akaenda kumuokoa mke wa rafiki yake, maana rafiki yake amekufa kwa ajili yao. Binti badala alikimbia kabaki pale. Kubaki pale, askari wakamkuta, kuisha habari yake. Alikamatwa.
你们这帮狗贼！
Sasa amebaki na huyu binti huku. Lipia anaondoka kama jamaa kafika. Tanya askari ya, piga wote. Lengo amsaidie mke wa rafiki yake.
铁心兄弟，
Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Niko salama. Mke wako yuko wapi? Jamaa ndo anakumbuka usalama wa mke wake. Akajua basi ashamkamata tayari. Binti akajua basi. Kama usijali. Angalau nikiokoa mmoja wenu ni sawa. Tumi tuondoke kwanza.
小姐，
Kama mke wako yuko wapi? Ikabidi atoke, ni mke wa rafiki yake, ikabidi aondoke naye maana rafiki yake alikufa akimsaidia bila kujali usalama wa mke wake, lakini rafiki yake kwanza. Afika kwa mishale inapigwa mzee. Na mbele ya mishale mzee kutoboa ni ngumu. Ilipigwa mishale kama mvua, cheki. Ah jamani, pigwa mishale. Che, pigwa mishale mingine. Pigwa mishale ya kutosha. Da! Afu kamanda Duotu anafika. Binti wanajikuta mwisho kabisa kwenye bonde la juu la msitu. Hapa ndo kuna kimbembe. Na kamanda na roho mbaya hii. Msitukaribie. Kamanda linakuja tu. Chini ni mbali. Ha.
铁心兄弟，
Tyson, ni mbwa wa serikali msitufuate. Mbwa manake mtumishi anayetumikishwa, ndo maana yao kutamka hivyo. Sasa jamaa akaona potelea mbali. Naenda kwenda huko, naenda wapi? Walimkamata na ujanja tena. Shapigwa mishale mingi, wakamchukua mkewe. Kapiga teke mashine, tupa kwenye bonde hilo mzee. Wey! Alimtupa kwenye bonde isee. Bonde refu, mwamba alidumbukia huko akiwa hali mahututi. Na akifika chini ya manake hamna usalama wote. Binti alikamatwa wote wawili wakachukuliwa. Yule binti wa kwanza ndiye huyo. Wakati binti wa kwanza anakamata namna hiyo, kikundi cha askari kutoka Jin walifika kutoa msaada kwa mama namna hii. Hawa ni askari kutoka Jin, tofauti na askari wa kifalme. Yani hawa ni maadui wa nchi, kwa hiyo maadui hao ni maadui zao. Yaani ufalme wa Jin na ufalme wa Song ni maadui wakubwa. Kwa hiyo hawa ni watu kutoka falme nyingine wametimba namna hii hapa. Kumbuka ni askari walikuwa wanamkimbilia Chuje. Wakati askari wengine wanadili na wale kule, mama akaamua kukimbia maskini akiwa peke yake. Huyu ni mke wake Taisin, tunamkumbuka. Akawa anakimbizwa na mtu mmoja alikuwa anamkimbiza aweze kumsaidia, lakini binti akawa anakimbia akifikiri kwamba huyu mtu ni mtu mbaya. Jamaa akawa anamuwahi namna hii. Binti anakimbia, jamaa anamfuata. Mama anakimbia, jamaa anamfuata. Huyu jamaa sijui ni nani huyu. Mama aliondoka na jamaa kawai. Kawa jamunga akamsaidia. Na kana huyu jamaa alimsaidia jana usiku. Huyu jamaa ambaye alimsaidia jana usiku, juzi, yaani miezi iliyopita, ndiye huyu. Kumbuka sasa hivi ni baada ya miezi mitatu. Huyu jamaa ndiye huyu. Huyu alisaidiwa na binti, binti alizima. Jamani alimuita dokta akamtibu. Mama alikuwa salama kwa sasa.
大夫，
Mheshimiwa, afya binti koje? Sema mama ni mjamzito na atakiwa apumzike sana.
所以呀，这个呀，心
Wao usijali. Huyu mama ni mjamzito. Nitawaletea dawa ya kutosha, mtampa na anatumia.
牛家村的村民们，
Hawa na kijiji wote. Huyu Taisin alikuwa muasi na Taisin kwa kosa la kumficha muasi. Sasa baada ya miezi mitatu Tausia ule Tao akawa anapita yule shujaa wa siku zile. Akakuta rafiki yake Guoxing ametundikwa ameuawa. Na yeye ni wakati anakumbuka na baada ya miezi mitatu hapa.
Akaona msintane, piga askari hawa. Akaona mwili wa jamaa amewekwa pale, alafu kumbuka yeye ana uwezo wa kutosha na hakutegemea jambo kama hili kutokea katika maeneo kama haya. Alimkaba huyu mmoja.
上官
Na aliwatuma. Nani mkubwa wenu? Mimi natia amri tu mheshimiwa. Mkubwa wako nani?
指挥大人，
Anaitwa Dua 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 Ntaide. Ikabidi achukue mwili wa rafiki yake ise. Ni baada ya miezi mitatu ndio wakati anakuja anakuta majanga kama haya. Na yeye ndio sababisha majanga hayo. Alijua tu yeye ndio sababu ya yote haya.
老弟，
Sasa nini mwaletea shida yote kwenu nyie? Mama huku naye anazinduka huku.
你醒了，
Umeamka?
这是呢？
Kama hapa ni wapi?
这事情
Hapa ni kuna hoteli ya Jianxin City.
已经昏睡，
Unalala kwa siku tatu hujaamka, ndio sasa hivi unazinduka. Na hoteli
我怎么会在？
nimefikaje hapa?
为了躲，
Akamwambia ili kukutorosha kwa askari wale.
好歹
Sikuwa nachagua wale kukuficha hapa.
小人还都
Na nimewadanganya kwamba wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako.
是娘，
Kwa ndio maana askari akakuacha.
不要
Kwa kuwa makini, usijaribie maisha yako.
我当家，
Mume wangu wa kweli yupo wapi?
身体恢复。
Ukiwa salama nitakuelezea kila kitu. Eh?
娘子，
Mama taratibu, pumzika, hali sio nzuri kwa sasa. Hebu kuwa mpole kwanza. Niambie ukweli. Mume wangu yuko wapi?
你先急，
Wasisiwe na haraka. Ukiwa na stress ni mbaya kwa afya yako. Mawazo si mazuri kwako. Binti akamshika. Naomba niambie ukweli. Mume wangu amekufa au?
没想到杨
Kibani kwamba alikuwa mtu mzuri sana. Ameuawa na wananchi wa nchi yake mwenyewe. Inatia huruma sana. Da! Mama amini mkewe, mumewe kafa. Alikuwa ajui. Mume wake kumbuka ndio alikwenda kumuokoa mama kule, lakini akapigwa mshale akaanguka kwenye bonde hilo. Akamwambia najua
你跟杨大
mlikuwa mnapendana sana sana.
发生了这样，
Na itakuwa ngumu sana kwako kukubali kwamba yote yametokea.
这样吧，
Lakini nitakupa nafasi kidogo, mimi nitakuwa nje. Ukitaka chochote kile niambie. Huyu jamaa alimsaidia sababu mama alimsaidia siku zile akiwa amelala kwenye zizi lile. Jina langu naitwa Ye au niite Yalai, maana yake niite Yelai ndio jina langu. Lakini huyu jamaa nimetoka hapa, hatujui jamaa katokea wapi. Ni kama vile binti alimsaidia siku ile pale zizini, alimpenda mno, licha kumpenda alikubali kwa msaada binti alompa. Ni ukarimu mkubwa sana kumuokoa maisha yake siku zile, angelikuwa amekufa. Sasa jamaa wako amekasirika kweli. Huu ni upuzi. Yaani namshinda shujaa mmoja yule, kisa mkiwa nyinyi mko wengi namna hiyo.
我要把反
Sasa huyu ndio Tudu, kumbuka ndio mkuu wa kile kikosi. Ni upuzi wa hali ya juu. Mara wasikia tu wanachinjwa nje huko.
怎么会？
Nini kinachoendelea pale? Sasa yule Taoisti, yule shujaa alikuja hapa. Na huyu shujaa hata askari wangapi, kumweza ni ngumu mno. Piga wote hawa. Yeye alikuwa hataki anamtaka mkubwa wao. Yesu ndio mhusika na vifo vya Go. Dutai ni wapi hapa? Dutai ni nani? Jamaa wako anakimbia. Sasa kumbuka naye amjui Dutai ni nani. Yeye amfahamu. Yeye anamtafuta mkuu wao Dutai, akamnyonga huyu hapa, akamvuta hapa. Lakini huyu ndo mkubwa wao, lakini alikuwa mjui kwa sura. Yuko wapi Dutai? Mheshimiwa nisamee, shujaa, shujaa nisamee. Yuko wapi mkubwa wenu? Mheshimiwa, mkubwa wetu ipo kando ya ziwa anakunywa pombe kule. Kumbe ndo huyu hapa, lakini akamdanganya. Lakini mkubwa ni huyu.
老板，
Mheshimiwa, Mheshimiwa, huyu itakuwa ni anashirikiana na wale waasi huyu na anataka kukuua wewe.
这贼刀是那 两大厨，你能打的？
Mpigeni kama mnamweza basi. Lakini today ndo huyu, lakini kamdanganya jamaa. Niletee mwanamke tukakimbilia kwenye Shaolin Temple.
成一阵，
Nitapata msaada. Niletee mwanamke, subiri.
千万别忘了给他。
Mvalishe nguo kama askari tumpeleke kwa temple. Maana kwa temple ingiage mwanamke. Mjomba wangu anaishi kwa temple, nikamwomba nihifadhi kule. Sasa jamaa kwa kuhofia maisha yake kwa huyu shujaa, akaamua mchukue ile binti waje huku kwenye Shaolin Temple waombe msaada, wafichwe. Maana shujaa kama yule kumpiga ni ngumu sana. Wa asimuue huyu, tuna kazi naye.
你给我老实，要不是看在你
Kuwa mpole. Nataka kukutumia tumia kidogo.
伤，
Kama sio kukutumia ningekuwa nishakuua kitambo. Kwa hiyo usiniendeshe vibaya. Sasa huyu today ni kamanda wa jeshi, lakini akajifanya vile ni mdhaifu. Maana mjomba wake ni Monki. Monki nisaidie mjomba. Sina pa kwenda baba. Natafuta na huyu shujaa mimi namweza wapi? Baba yangu amekufa, anko ananikataa. Mjomba ananikataa. Mtoto wako Taide. Hata sijazaa mjukuu wangu tayari naibika. Baba nikumbuke.
是想陪你。
Mbona nakwenda kufa baba, nakufa nakufa nakufa. Huyu Monki ni mjomba wake. Basi basi sasa.
现在寺里才一
Mtakaa hapa kwa siku kadhaa. Baada ya hapo mnaondoka. Sasa kumbuka mwanamke haruhusiwi kuingia kwa temple. Walimvalisha yule askari kama mwanaume akamleta huko.
Sasa baada ya muda Shujaa alijua kwamba wako hapa.
住手！
Shujaa alikuja, yule Taoisti, yani Master Chujia alikuja mpaka hapa.
道长有何指？
Mheshimiwa Taoisti, nini nikusaidie mheshimiwa?
我是来找
Kuna mtu namtafuta, mbwa mmoja anaitwa Today.
道长。
Mheshimiwa, unamtafuta hayuko, umetokea mbali sana.
大师，姓
Monki samani. Nafikiri unilitolea huyo mbwa nje huku. Vinginevyo mheshimiwa,
否则你想怎样？否则贫道只能硬。
vinginevyo nitakukosea heshima.
这里是
Hii sehemu mheshimiwa ni sehemu ya ibada, sio sehemu ya ugomvi.
你的长
Na kama unamtaka mtu basi nipe siku tatu, nitamleta huyo mtu wako kwa heshimu tempo langu.
支开
Kama umetaka hivyo, nitawapa siku tatu.
贫火
Nataka uniletee huyo mjinga aishi siku tatu tu.
日后先
Baada ya siku tatu tutakutana nje ya Drunken Tavern, nje ya bar.
口
Basi kama ni hivyo, nitahitaji udhamini zaidi ili niamini kama utakuja. Alinua chungu kikubwa, hichi ni chungu kikubwa kina kilo za kutosha cha shaba, akaondoka nao kama zamana. Ili monki aje lazima achukue hichi chungu ili monki aje.
哎，客官，楼上请。
Basi turudi kwa hoteli. Katika hoteli alikuwepo yule mtu aliyesaidiwa, huyu anaitwa Yulanlai, alikuwa yuko hapa. Sasa akiwa yuko hapa kutana na mtu mmoja ajabu ajabu tu. Huyu jamaa chokora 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 fulani hivi. Wewe toka pembeni, mkuu anapita nataka umpishe. Jamaa akaangalia, akasikitikia. Kuna kitu alifanya huyu jamaa. Ni mwizi. Haya mheshimiwa, mke wangu kidogo anapona, kwa inabidi apate chochote kuweza kula.
我娘，
Kuna silver kidogo mheshimiwa, lakini itabidi nikushukuru sana kwa chakula kizuri unataka ukipate.
那我就便您能
Lakini biashara yetu si ni ndogo sana. Kwa nini unilipe bili ya yani biashara kuanzia mwanzo mpaka hapa? Bili ya wiki nzima hujanipa. Anasearch pesa, hana pesa.
银子呢？
Hela ziko wapi? Nilikuwa nazo lakini sasa hivi mheshimiwa. Akaamua atoe za kwake.
客官，你们不会根本没钱，
Mheshimiwa Yesu hauni eti kucheki tena pesa hana.
被人给
Kudadeki. Alimkumbuka yule jamaa. Huyu jamaa kumbe ni mwizi kinyama. Kwa gusa alipora pochi zote za hela. Kudadeki. Akaita maaskari wa mji wote wakaja hapa. Askari alikuja hapa. Askari kuja na pesa. Jamaa akampigia magoti. Mheshimiwa mkuu, mimi ni governor wa GNC. Sikujua kama mheshimiwa uko hapa. Sasa kumbe huyu jamaa ni mtu mkubwa kweli. Mheshimiwa, tulikuwa hatujui kama uko hapa mheshimiwa. Naomba samehe kwa yote yaliyotokea.
盖大人，在贵
Mr. Guy, nimeibiwa hela zangu hapa kwa mji wako.
烦盖大人
Hebu nitafutie mtu ni nani aliyefanya kazi.
在悲有
Mheshimiwa, imetokea chini ya utawala wangu, nikuombe samahani kabisa.
悲
Kwa hiyo ninajisikia aibu sana mheshimiwa mkuu. Huyu ni nani mbona mheshimu namna hii? Naona jamani ni mtu mkubwa sana katika nchi yao hii.
谢谢。
Mheshimiwa, kubali zawadi ya silver kidogo hii kufidia yale yote yaliyotokea. Silver na gold zikaletwa pale. Wekeni chini. Wakampa hizo hela kwa niaba zile zilizoibiwa kwa jinsi wanamuogopa. Mama akashangaa, nani mbona anapewa heshima hivi? Mnamjua huyu ni nani? Mheshimiwa, tulikuwa tujui mheshimiwa. Tulikuwa tujifahamu, tusamehe mheshimiwa.
山呐，小的跟小
Tusamehe mheshimiwa, tusamehe mheshimiwa.
大人，大人
Na ambao ni prince wa sita wa ufalme wa Jin. Prince wa sita wa ufalme wa Jin. Sasa ufalme wa Jin na ufalme wa Song na uadui. Sasa usiku wakati prince amelala, mama baada ya kujua huyu ni prince na ufalme wa Jin na wao ni maadui, akaona kwa sababu ameniokoa maisha yangu, lakini sikujua kama nilimuokoa mtu ambaye ni kutoka taifa la Jin. Sasa Jin na sisi tuna uadui mkubwa, na mume wangu alichukia sana watu kutoka Jin. Bora ni muue huyu mtu, uadui uishe. Mama akajua huyu ni mtu kutoka taifa la Jin, ni maadui zao wakubwa, bora muue, maana mume wake aliwachukia sana watu wanamdai. Mama akaamua kumuua. Na huyu ni prince ujue, anataka kumuua kasikia binti, kama unataka kuniua, fanya hivyo haraka sana.
你是金
Wewe ni mtu kutoka Jin, na mimi mtu kutoka Song. Song na Jin ni maadui. Hatuwezi kukaa katika sehemu moja. Bora ni kuomba wote aishe. Nataka kumchoma. Akamwambia kama sababu ya Jin unataka kuniua, siwezi kukataa.
绝不会还手。
Na wala sitasita. Kama niue niue. Lakini kuna kitu nataka niseme kabla hujaniua.
杨大哥不是我杀死，
Mimi sikumuua mume wako. Mume wako kauawa na watu wa nchi yenu wenyewe. Wamemsaliti wakamuua. Na baada ya kuniua mimi, huwezi ukarudi, maana utakutana na hatari kubwa.
我怕，
Mtu pekee yake kulinda ni mimi peke yangu. Niue sasa. Niue. Wao usijali. Niue mambo yote yaishe. Ukiniua mimi, nishaambia watu wangu wasikuue, maana wewe ndio uliokoa maisha yangu pale. Kwa hiyo niue.
因为
Kama ushajua hivyo, hawatakuua. Wewe ndio ulioniokoa mimi pale zizini siku zile. Niue sasa. Niue, niue. Mama alikataa. Hawezi kumuua.
Taiji amekufa mume wangu. Haja mimi kuweza kuishi. Nataka kujichinja maka mwai.
你这是干什么？
Unataka kitu gani wewe?
你这么拿自己，
Kama hujipendi basi angalia kuhusu mambo mengine.
死是活是我。
Maisha yangu hayana maana kama mume wangu amekufa. Mambo yangu hayakuhusu, maisha yangu hayakuhusu, kwa acha nijiue mwenyewe. Mama akampora kisu.
是个我不想让你死，
Hata kama maisha yako hakunuhusu ni sawa. Lakini mimi sitaki wewe ufe. Sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya mtoto wako aliyeko tumboni.
孩子。
Mtoto wangu. Mama alishajisahau kumbe. Mtoto wangu kumbe ni mjamzito.
告诉
Daktari kaniambia.
说你有了身孕，
Ananiambia kuhusu maendeleo ya ujauzito wako.
可是杨家
Na huyu dogo ni mtoto mrithi wa ukoo wa Yang. Unafikiri ukifa mume wako alikuachia na hicho alichokuachia mume wako. Huyu mtoto hana hatia.
他还没来得及替父报仇。
Usipompa nafasi ya kulipa kisasi, hata usipompa nafasi ya kukuita yeye mama. Nini maana ya yote hii? Mpe nafasi mtoto akuite mama. Mpe nafasi mtoto alipe kisasi kwa ajili ya baba yake.
Sinema za Kiswahili. Tunasema ukweli, nimezaliwa mtaa, nimekulia story. Kila kona drama, kila siku movie, mama anapika wali, baba job. Site mashikaji mitaani wanapiga highlight, filamu zetu hazina acting, hatuandiki script, maisha yenyewe yamejipa. DJ Omar, sinema za Kiswahili, kila siku tukiamka ni episode mpya tu. DJ Omar, sinema za Kiswahili.